Ile segment ambayo nilikuwa nawaambia sasa nitaiintroduce, atakayekuwa anahusika na hiyo segment anaitwa Codax Mtumakini. Yo, karibu bwana.
Ehe. Inaitwa? Tuanzie.
Inaitwa Kitaani Wanasemaje?
Kitaani Wanasemaje?
Ehe. Sasa hii issue inaenda hivi. Tunafanya mahojiano ama interview na msanii hapa ndani, then akizungumza kitu ambacho kidogo hakijaeleweka ama Ehe, yes, kinahitaji maelezo zaidi, tunatimba kitaani kwako, alafu tunakuja kuzungumza na wewe kuhusiana na kile kitu ambacho yule msanii amekisema.
Yes. Yeah. Controversial fulani wazungu wanasema, si ndio? Yeah. Yeah. Yeah.
So ndugu yetu anahusika kabisa, anakuja hadi mtaani kwako, yani hadi wewe utaweza kuonekana live kupitia Spotlight. So ndugu yangu, hebu zungumza na ndugu zako bana.
Yes. Bwana, kwanza unikaribishi?
Karibu bana, karibu chamani.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Kwanza huyu ndo producer wa Spotlight, pia anahusika sana kwenye kuhakikisha kwamba wageni wanafika hapa. Mnakuwa na Stamina, kesho mnakuwa na Roma, kesho mnakuwa na Lukamba, kesho mnakuwa na Nandi nini, ndo bosi wenu.
Yeah. Sasa this time around tumeona kwamba tuwafate kule kule kitaani kwa sababu kuna tunapiga story na wasanii, kuna vitu vinaongelewa. Sasa sometimes tunaweza vikabaki na utata hivi, tunaingia kitaani tuone wenyewe kule sasa mtaani wanasemaje, kwa sababu wao ndo wapokeaji, kama wao ndo wasikilizaji, tunaweza tukatumia kwamba wao ndo wateja.
Okay. Okay.
Niko sawa eh?
Yeah.
Sawa.
Spotlight.